Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan yuafi nimahu wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wajhika wa adhima sultanik. Subhanaka la nuhsi thanaa alayka anta kama athnayta ala nafsik. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا محمد عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiregesha shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katuafikia tena kutoka Ijumaa iliyopita mpaka Ijumaa hii, katujalia bado tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bado tupo katika ibada kubwa, ibada tukufu ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiwa ndio tuelekea kulimaliza kumi la kwanza na tunaelekea kuingia katika kumi la pili, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani tumejaliwa na makumi matatu: kumi la rahma, kumi la maghfira na kumi la itqu minan nar. Kumi la rahma ndiyo tuelekea kulimaliza, tunaingia katika kumi la maghfira. Na Ijumaa iliyopita tulizungumzia masala au faida zinazopatikana na fadhila zinazopatikana katika lile kumi la kwanza, kumi la rehma. Na inshallah leo Allah akiniafikia nitazungumzia maghfira, nitalizungumzia hili kumi la pili ambalo kwamba lipo mbele yetu, na kumi la pili ni kumi la maghfira. Nitazungumzia maghfira ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sote tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ametujalia sote tupo katika ibada kubwa, ibada tukufu, ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na katujalia bado tunatumia pumzi zake, bado tunatumia neema zake, na bado tupo katika dunia yake. Kinachotakikana sisi wanadamu au sisi waumini ni kushukuru zile neema ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia na kuzifanyia kazi zile neema ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia na twaziona na tusizoziona. Inshallah, katika mada yangu ya leo nitazungumzia masala ya maghfira. Nitalizungumzia hili kumi la pili ambalo lipo mbele yetu, tunaelekea katika hilo kumi la pili, kumi la maghfira, kwa sababu tupo katika kumi la rahma na tuko katika kulimaliza. Tulikuwa tuko katika rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sasa tunaelekea katika msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni kila mmoja wetu anataka kusamehewa madhambi yake, na ni kila mmoja wetu anataka apate msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio maana nikachagua mada kama hii ili tuliongelee hili kumi la pili na tuongelee huo msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu haya masiku ni masiku ambayo kwamba yanahesabika, ni masiku ambayo kwamba ni machache, ni masiku ambayo kwamba yanaenda spidi. Juzi tu tulikuwa tukiangalia mwezi, tukisubiri mwezi uandame iwe tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuwafikia tukaupata mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini leo kumi la kwanza linaenda, kumi la kwanza tunalimaliza, tunaingia katika kumi la pili. Huu ni mwezi mtukufu, masiku yake ni matukufu, wakati wake ni mtukufu, na kila kitu chake kilichopo ndani ni kitukufu. Na kama hili kumi la kwanza linaenda, na hata hilo kumi la pili pia litaenda, na kumi la tatu litaenda. Kwa ufupi, Ramadhani nzima itaenda, itakwenda. Kama tutajaliwa tena kuipata mwakani ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama hatukujaliwa pia itakuwa ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ametujalia tuwe tupo mbele ya haki. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia katika hili kumi la pili kuna maghfira, kuna msamaha wake, kwa sababu sote hapa tunataraji msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna ambaye kwamba hataki msamaha wa Allah, hakuna ambaye kwamba hana makosa.
Kila mtu hapa ana makosa, kila mtu anamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini sote kinachotakikana ni sote tukimbilie katika kutafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ilikuwa huku nyuma hukufanya ibada, hukuleta istighfari, hukuleta tauba, basi hili kumi la pili ambalo tuelekea ni ufanye bidii, ung'ang'ane kutafuta tauba ya Allah, ung'ang'ane kutafuta msamaha wa Allah, kwa sababu kumi la kwanza kama umefanya mchezo, hukulishughulikia, hukufanya ibada yoyote, hukukumbuka kwamba wewe umeletwa duniani kufanya nini, hukukumbuka kwamba uko katika mwezi gani, basi hili kumi la pili, kumi la maghfira, ni ufanye bidii ili upate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama venye hili kumi la kwanza linaenda, na hata kumi la pili litaenda ukifanya mchezo. Ukifanya mchezo kama hutotafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, litakwenda kisha utaanza kujuta. Na kumi la tatu litaenda kisha utakuwa ni mwenye kujutia. Itakuwa kulikuwa na rehma hukuitafuta, kulikuwa na maghfira ya Allah hukuitafuta. Allah subhanahu wa ta'ala kaifunga milango ya moto, anatutoa motoni kutuonyesha, kutufungulia milango ya pepo, lakini ikawa sisi hatuna haja na hiyo milango ya pepo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannati arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wasari'u ila maghfirati min rabbikum, na kimbilieni katika msamaha wa Mola wenu, kimbilieni muende kuutafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani fanyeni bidii, mufanye haraka kuutafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tushaambiwa katika hili kumi la pili kuwa ni kumi la maghfira, kuna msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi sote waumini ni tukimbilieni kuutafuta huo msamaha wa Allah. Kila mtu ni akimbilie kuutafuta msamaha wa Allah ili apate kusamehewa yale makosa yake ya nyuma, ili upate kusamehewa lile kosa lako lilolifanya jana, ili upate kusamehewa lile kosa lako ambalo kwamba umelifanya kwa kuteleza au kwa kusudi. Allah subhanahu wa ta'ala katika kumi la pili anateremsha maghfira yake. Ametujalia tupo katika kumi la rahma, lakini tunalimaliza, tunaingia katika kumi la maghfira. Ni tukimbilieni kuyatafuta maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah ashasema wasari'u ila maghfirati min rabbikum, watu wakimbilie katika kutafuta maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema na pepo yake upana wake ni mbingu na ardhi. Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, upana wa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mbingu na ardhi, upana wake. Kisha akasema uiddat lilmuttaqin, hii pepo imeandaliwa kwa ajili ya wale wacha Mungu. Pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ameiandaa kwa ajili ya wale wacha Mungu. Na kumcha Mungu sio kusema kwamba mimi namuogopa Allah, mimi namcha Mungu. Ni mpaka ufanye yale maamrisho ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha, na mpaka uyaache yale makatazo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza. Uwe ni mtu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaacha yale maasi ya yenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ndio utakuwa umejenga ucha Mungu, kwa sababu pepo imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu, na kila mwenye ambaye kwamba ana ucha Mungu ndani yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala malipo yake anampa pepo. Kila mwenye ambaye kwamba ana ucha Mungu ndani yake, Allah subhanahu wa ta'ala anasema huyo ni mwenye ambaye kwamba ashafaulu, kwa sababu kila ambaye kwamba ni mcha Mungu, basi mtu huyo amefaulu. Allah alivyosema kwamba wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannati arduha as-samawati wal ardi uiddat lilmuttaqin. Kisha tuambiwa wa fi ramadhana tatafattahu abwabu rahma, Ramadhani milango ya rahma huwa ipo wazi. Kama venye tuko katika kumi la rahma, tuambiwa Ramadhani kwamba milango ya rehma ipo wazi, rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zinateremka, rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zipo pamoja na sisi, lakini ni sisi, je, twazitaka hizo rehma za Allah subhanahu wa ta'ala? Watatanazzalu almaghfiratu, kisha na maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa yanateremka kwa wingi. Ni sisi tu ni wenye kuzipokea hizo maghfira, ni sisi tu ni wenye kupokea hizo rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wayunadi munadi, na hunadi mwenye kunadi akiita akisema, hal min taibin, yuko mwenye kutubia.
Hal min taibi, je, yuko mwenye kutubia? Hal min mustaghfirin, je, yuko mwenye kutaka msamaha? Allah subhanahu wa ta'ala usiku huwa rehma zake ameziacha wazi, milango ya rehma imeacha wazi, na maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala huwa yanateremka. Kisha huwa anaulizwa, yuko mwenye kutubia? Yuko mwenye kutaka msamaha? Allah subhanahu wa ta'ala katika ile thuluthu ya tatu ya usiku ile ya mwisho huwa anashuka katika uwingu wa kwanza, anauliza yuko ambaye kwamba anataka kutubia ampe toba yake, yuko ambaye kwamba anataka kuomba msamaha au kubali msamaha wake, yuko ambaye kwamba ana shida amuondoshee, yuko ambaye kwamba ana dhiki ampe faraja. Lakini wakati huo sisi sote huwa tumelala. Allah subhanahu wa ta'ala huwa anauliza waja wake, nani ambaye kwamba anataka kutubia ni ikubali toba yake, nani ambaye kwamba anataka msamaha wangu nimpe, nani ambaye kwamba ana shida nimuondoshee, nani ambaye kwamba ana dhiki nimpe faraja. Lakini wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala akiuliza hivyo, waja wake wengi huwa wamelala. Wapo baadhi ambao kwamba huwa wameamka wanatafuta toba ya Allah, wapo ambao kwamba wameamka wanatafuta maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wengi wetu wakati huo sote huwa tumelala. Wakati huo ndio unazunguka upande wa pili, unalivuta lile bedsheet unataka ujifunike ulale vizuri. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala anauliza ni nani ambaye kwamba anataka kutubia ni ikubali toba yake. Sasa afadhali wale ambao kwamba wakati huo Allah akiuliza huwa wamelala, lakini kuna ambao kwamba wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala anauliza nani ambaye kwamba anataka kutubia ni ikubali toba yake, nani ambaye kwamba anataka kuomba msamaha nimpe msamaha wangu. Lakini kuna wengine wakati huo wanamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati huo mtu anafanya maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tuambiwa katika hili kumi la pili la maghfira, kumi ambao kwamba tunaelekea kuingia katika kumi la maghfira, kumi la kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuna mambo manne yafaa tuyafanye sana, kuna mambo manne yafaa tuyazingatie katika hili kumi la pili, kumi la maghfira. Jambo la kwanza ni kathratul istighfari, kufanya wingi wa kuleta istighfari, kuzidisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kuzidisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Fala yamallu almu'minuna min qawli, wala kuomba msamaha si kwa maneno tu. Kuomba msamaha sio kwamba useme Mwenyezi Mungu nisamehe, Mwenyezi Mungu nisamehe madhambi yangu, bali kuomba msamaha ni uombe msamaha na utubie yale makosa yako uliyoyafanya. Kisha tuambiwa fal istighfaru yamhu dhunub, hii istighfari, kuleta istighfari saa zote basi inafuta madhambi. Kuleta istighfari saa zote, kuomba msamaha kwa Allah saa zote, Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia madhambi yako. Na ni wengi ambao kwamba wanataka kufutiwa madhambi. Sote hapa tunataka kufutiwa madhambi. Kunao madhambi ambao kwamba tunayajua kwamba ni dhambi fulani mimi nilifanya, lakini kuna dhambi ambalo kwamba wewe hulijui lakini umelifanya. Kuna kosa ambalo kwamba utalifanya lakini wewe usijue kwamba hili ni kosa umelifanya. Ukija kujua huo ushachelewa. Sasa unafaa ulete istighfari saa zote, ulete istighfari kwa wingi, ndio Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe madhambi yetu. Kisha tuambiwa na hii istighfari, kuleta istighfari kwa wingi baada ya kusamehe madhambi, pia wayashrahu suduri, pia inafungua vifua vyetu, inapanua vifua. Ukileta istighfari kwa wingi, kama una dhiki na udhia katika moyo wako, inaondosha, inakupa faraja. Hii kuleta istighfari saa zote, kuleta istighfari saa zote, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha saa zote, inapanua vifua vyetu, inaondosha zile dhiki ambazo kwamba zipo katika vifua vyetu, inaondosha ule udhia ambao kwamba upo katika vifua vyetu. Kisha tunaambiwa wayajlibu rizqa, pia inavuta riziki, inaleta riziki kwa wingi. Unaambiwa kama riziki yako unakuwa ni taabu kuipata, inakuwa ni shida kuipata, unaipata kwa uchache, unaipata kidogo, basi unaambia leta istighfari kwa wingi, omba msamaha saa zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakuletea riziki kwa wingi. Hii istighfari inafuta madhambi, istighfari inapanua vifua, inaondosha dhiki na udhia katika vifua vyetu, na istighfari inavuta riziki, na istighfari inaondoa balaa. Naambiwa kama kuna mabalaa katika miji, katika nyumba, katika familia, wewe leta istighfari kwa wingi. Istighfari kama hiyo itaondosha zile balaa.
Istighfari kama hiyo itaondosha yale maudhia na maudhiko yote katika familia au katika mji. Kisha tukaambiwa jambo la pili ni tashihu tauba, ni kutubia kwa dhati, kutubia kikweli kweli, kutubia kiukweli, kutubia yani utubie kiuhakika, sio unatubia halafu baadaye unatubia wakati wa Ramadhani, Ramadhani kisha unarudia makosa yako. Unatubia Ramadhani, Ramadhani kisha wasema acha nijizuie wakati wa Ramadhani, Ramadhani kisha nitaendelea na lile dhambi yangu. Manake kuna watu wana dhambi fulani huwa wanaifanya ni kawaida yao, lakini ikiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani wanaacha dhambi kama lile, mpaka wewe mwenyewe ukimuona unasikia raha. Mtu fulani alikuwa na jambo fulani ovu analifanya, lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia ameliacha ovu kama lile. Lakini subiri Ramadhani ishe. Ramadhani ikiisha, kila mtu anarudi katika lile ovu lake. Itakuwa haina maana wewe kufunga mwezi mzima. Hii Ramadhani imeletwa kwetu na hii zawadi ya saumu imeletwa kwetu itubadilishe sisi wanadamu, ituzoeshe namna ya kumwogopa Allah, itufundishe jinsi gani ya kusubiri, itufundishe jinsi gani ya kumtii Allah na kuvumilia njaa na kiu na kuvumilia kujiweka mbali na zile starehe zetu. Hii Ramadhani imeletwa kwa ajili ya kutujenga kiimani na kutujenga kiucha Mungu. Lakini umefunga mwezi mzima, ulikuwa una uraibu wako unatumia, umeuacha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, una maasi yako umeyaacha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, alafu mwezi mtukufu wa Ramadhani kisha unarudi tena katika maasi. Itakuwa hii Ramadhani haijakujenga, hii Ramadhani haijakubadilisha. Na Jibrilu aliomba dua akimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekuwa mbali na rehma ya Allah, ameangamia yule ambaye kwamba atadirikwa na Ramadhani, alafu Ramadhani ikiondoka asisamehewe madhambi yake. Huyo mtu huyo amekaa mbali na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tusiombe sote, tusiombe tukawa tupo mbali na rehma za Allah tukapata laana ya Allah kwa sababu ya kutokuacha maasi yetu, kwa sababu ya kutokuacha maovu yetu. Ramadhani imekuja kwa ajili ya kutubadilisha, kwa ajili ya kutujenga kiucha Mungu, kwa ajili ya kutujenga kiimani. Ni tukubali tujengeke kiimani na tukubali tujengeke kiucha Mungu. Ndio tukaambiwa tulete toba ya ukweli, toba ambayo kwamba ni ya uhakika, utubie, ujutie, uache na uadhimie kuto kurudia tena lile kosa. Madamu umeweza kuvumilia au umeweza kuacha dhambi fulani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, umeacha mwezi mzima hufanyi hilo ovu, hata katika miezi mingine pia unaweza. Sio kwamba haliwezekani kwamba nina jambo fulani mimi siwezi kuliacha, nina uraibu fulani mimi siwezi kuuacha, umeniingia damuni. Madamu mwezi mzima umejizuia kuanzia asubuhi mpaka magharibi, au ukajizuia mwezi mzima, hata miezi mingine unaweza kujizuia. Madamu umeweza kujizuia mwezi mzima kufanya maasi, kumuasi Allah, kutokumuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, kutokufanya mambo ambayo kwamba yatamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, kutokufanya mambo ambayo kwamba hayana faida kwako wala hayana faida kwa jamii, basi hata katika miezi mingine pia unaweza. Madamu umeweza katika huu mwezi mzima, na miezi mingine yote pia unaweza. Kwa sababu hii Ramadhani imeletwa ni kama madrasa, imekuja kutufunza. Na hii Ramadhani ukitaka kujijua imani yako iko vipi, moyo wako ni moyo wa aina gani, basi jiangalie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukijiona kuna asi fulani umeweza kuliacha, ujue hata miezi mingine unaweza. Ukiona katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unafanya ibada vile inavyotakikana, hata katika miezi mingine pia unaweza. Ukiona Ramadhani kuna mambo fulani ulikuwa huyafanyi huko nyuma, lakini unayafanya huku, unasoma Qur'ani, unaswali, unaomba dua, unaishi na watu vizuri, unatoa sadaka, na miezi mingine yote unaweza. Ukijiona moyo wako katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni moyo ambao kwamba ni moyo wenye imani, ukumbuke moyo wako basi una imani hata katika miezi mingine. Ni wewe mwenyewe uamue uache lile kosa, ni wewe uamue ubadilike. Wajua kila kitu ni mpaka uamue. Wewe mwenyewe huwezi kumbadilisha mtu kama yeye mwenyewe hajaamua kubadilika. Huwezi kumlingania mtu ukamtia katika, ukamweka katika mstari ulionyoka kama yeye mwenyewe hajaamua kuongoka. Iwe wewe unamlazimisha mtu kuswali, twende tukaswali, yeye mwenyewe hataki. Huwezi kumlazimisha akaswali, ni mpaka yeye mwenyewe atake, umlinganie na yeye mwenyewe ameamua anataka. Na madamu Allah subhanahu wa ta'ala kama hajamuongoza mtu, we mwanadamu hata ukafanya juhudi gani huwezi kumuongoza mtu kama huyo. Allah subhanahu wa ta'ala ni mpaka amuongoze yule mja wake, ndio wewe mwanadamu ukienda ukimshawishi, ukienda ukimlingania, inakuwa ni rahisi kwako wewe kukufuata na kuwa ni rahisi kwake yeye kuingia katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tunaambiwa katika lile jambo la tatu ambalo kwamba nalo pia ni muhimu katika hili kumi la pili na maghfira ambalo kwamba tunaelekea kuliingia, tunaambiwa al-aufu aninasi, kusamehe watu. Ni lazima sote tuwe ni wenye kusameheana, tusiwe ni wenye kuweka chuki, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala hamsamehi mtu ambaye kwamba yeye mwenyewe hasamehi wenzake. We kama husamehi wenzako, kazi yako ni kuweka chuki kwamba hutaki aliyekukosea huwezi kumsamehe, Allah pia hawezi kukusamehe, kwa sababu Allah anataka kusamehe, basi ni wewe niwe ni mtu wa kusamehe. Unataka Allah akustiri, basi wewe na wewe pia uwe ni mtu mwenye kustiri. Unataka Allah akuhifadhi, basi wewe pia uwe ni mtu mwenye kuhifadhi wenzako. Sio wewe unaibisha wenzako, huwastiri wenzako, huwahifadhi wenzako, huwasamehi wenzako, alafu unataka Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamehe, unataka Allah Subhanahu wa Ta'ala akustiri, unataka Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhifadhi. Tukitaka msamaha wa Allah ni mpaka sisi tusameheane sisi kwa sisi mwanzo. Ni sisi kwa sisi viumbe tusameheane yale makosa yetu, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe, kwa sababu msamaha wa Allah unapatikana kulingana na msamaha wa mtu kumsamehe mwenzake. Lakini kuna watu hataki kusameheana, mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani unaingia, mtu ameweka chuki bado. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia, lakini mtu bado hataki kuondosha kinyongo, bado mtu hataki kuondosha kifundo, anasema kwamba mimi sikusamehi mpaka kiyama. Una hakika kwamba wewe huwezi kumsamehe mtu kama huo? Maanake kuna mwingine ukimkosea anakwambia hata akashuka malaika gani au hata akashuka nani, mimi siwezi kukusamehe. Mwanzo kuna malaika gani akushukie wewe kiumbe? Malaika wa mwisho ni Jibrili, alishuka kwa Nabii Allahi Muhammad, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna malaika wa kutushukia sisi kiumbe. Ati wewe useme kwamba siwezi kusamehe mpaka hata malaika gani akishuka siwezi kukusamehe, na nikifa usije kugusa janaiza langu, usije kunidhika, siju. Hizo chuki unazoziweka zitakusababishia wewe uje uingie motoni. Hizo chuki unazoziweka ambazo kwamba huwezi kusamehe wenzako zitakusababishia, itakuwa ndiyo sababu ya wewe kwenda kuingia motoni. Itakuwa ndio sababu zile amali zako zote ulizozifanya ziwe hazina maana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madamu umeweka chuki, madamu unadhulumu wenzako, madamu huwastiri wenzako, madamu unanyanyasa wenzako, Allah Subhanahu wa Ta'ala na yeye hawezi kukusamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala madamu umedhulumu na yeye kesho atakudhulumu, kwa sababu mwenye kudhulumu na yeye pia atadhulumiwa. Mwenye ambaye kwamba hataki kusamehe na yeye hawezi kusamehewa. Ni mpaka sisi wenyewe tusameheane, tuondoshe zile vinyongo vilivyopo katika roho zetu, tuondoshe zile chuki ambazo kwamba zipo katika roho zetu, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabali msamaha wetu, kwa sababu kumi tunaloelekea ni kumi la maghfira, ni kumi ambao kwamba msamaha wa Allah unateremka kwa wingi, ni kumi ambalo kwamba msamaha wa Allah unateremka saa zote. Ni wewe utatembea na kukimbilia katika msamaha wa Allah. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, tubu ila Allahi wastaghfiru, tubieni kwa Mwenyezi Mungu na mumtake msamaha. Fa inni atubu ilayhi fil yaumi 70 marra, hakika yangu mimi natubia kwa Allah na kuomba msamaha kwa siku mara 70. Na katika riwaya nyingine tuambiwa fil yaumi 100 marra, na katika riwaya nyingine tuambiwa kwa siku Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba toba mara 100 na akiomba msamaha mara 100. Huyo ni Habibullah, ni kipenzi cha Allah. Huyo ni Rasulullah, ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtume amesamehewa madhambi yake yote yaliyopita. Mtume hana madhambi, hamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa siku alikuwa anaomba msamaha na tauba mara 100. Je, mimi na wewe tofauti tuombe msamaha mara ngapi? Yule ni kipenzi cha Allah, yule ni mtume wa Allah, yule ashasamehewa madhambi yake yote. Yule ndio ambaye kwamba amefanya bidii mpaka sisi dini ya Kiislamu ikatufikia, lakini alikuwa kwa siku anaomba msamaha mara 100. Mimi na wewe kana tuzidishe tuombe msamaha, kwa sababu sisi makosa tunayafanya kimchezo mchezo. Makosa imekuwa ni kama chakula siku hizi, yaani utake usitake utamkosea Allah.
Hata kama hutaki kumkosea Allah, ikitatokea sababu ikusababishie wewe umkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kinachotakikana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, enyi watu tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mufanye wingi wa kutubia na mufanye wingi wa kuleta istighfari, kwa sababu hili kumi ambalo kwamba tunaelekea, hili kumi la pili ambalo kwamba linakuja ni kumi la maghfira, ni kumi la msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha jambo la nne ni al-ijtihadu fi ta'ati, ni kujitahidi katika ibada, ni kufanya bidii katika ibada, kwa sababu hii Ramadhani haijaletwa kwa ajili ya kula wala kwa ajili ya kunywa peke yake. Mwezi mtukufu wa Ramadhani haijaletwa kwa ajili ya watu wale tu na kwa ajili ya watu wanywe tu au kwa ajili ya watu wacheze michezo fulani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali huu mwezi mtukufu wa Ramadhani umeletwa kutubadilisha nyoyo zetu, umeletwa kutujenga kiimani, umeletwa kutujenga kiundugu na umeletwa kutujenga kiucha Mungu. Sasa tuambiwa jambo la nne ni kufanya bidii na kujitahidi katika ibada, ni kufanya bidii katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu usipomtii sasa katika huu mwezi mtukufu, basi hata hiyo miezi mingine yote huwezi kumtii. Madamu katika huu mwezi mtukufu kuna fursa nyingi tumepewa tuzifanye, kuna fursa nyingi ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika mwezi huu na tukashindwa kuyatekeleza, basi hata katika hiyo miezi mingine hatuwezi kuyatekeleza. Tumeambiwa ukifanya jema moja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama umefanya faradhi ya miezi mingine. Tumeambiwa ukifanya faradhi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kama umefanya faradhi 70 katika miezi mingine. Sasa hizo zote ni fursa ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Hizo ni fursa ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi na kutupa sisi ummati Muhammad. Kwa hivyo kinachotakikana ni sisi tufanye wingi wa kuomba msamaha, ni tufanye wingi wa kurudi kwa Allah, tufanye wingi wa kuleta tauba na tufanye wingi wa kusameheana. Kama ulikuwa una kinyongo na mwenzako, una chuki na mwenzako, unafaa uondoshe zile chuki na unafaa uondoshe ule udhia, kwa sababu ukimsamehe mwenzako na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Ukimuondoshea mwenzako chuki, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuingizia faraja katika moyo wako, atakuingizia furaha katika kifua chako. Lakini kama tutaweka chuki na tutaweka kinyongo katika roho zetu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutusamehe. Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutupa faraja. Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutupa furaha. Ni mpaka sisi wenyewe tujitengeneze, sisi wenyewe tujijenge, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala tubadilishe. Unajua ukitaka kubadilika ni mpaka wewe ubadilike, ndio Allah naye akubadilishe. Ndio Allah anasema wala talu Ibilisa siku ya kiyama, si kwamba hisabu ishafanyika, wenye kwenda motoni wameenda na wenye kwenda motoni wameenda, wenye kwenda peponi wameenda, wengine watakuja wamlaumu Ibilisi, waseme kwamba kama si huyu Ibilisi sisi leo tusingekuwa hapa. Ibilisi atasema wala talumuni walumu anfusakum, na wala msinilaumu mimi, jilaumu zeni, jilaumu nafsi zenu, kwa sababu Ibilisi mwenyewe anamwogopa Allah. Ibilisi mwenyewe anamtii Allah, yeye ni ahadi amechukua, atatupoteza, ndio maana anaitekeleza. Na siku ya kiyama ile tumeingia motoni, yeye hawezi kubali lawama zetu, atatuambia wala talumuni walumu anfusakum, tusimlaumu yeye, tujilaumu nafsi zetu. Kwa hivyo ni tujijenge nafsi zetu, tuzibadilishe nafsi zetu, tuamue kubadilika, ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala tubadilishe. Tuamue kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio Allah tuongeze baraka na nuru katika maisha yetu. Inshallah nitakomea hapa. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikia mazuri na tuwe ni wenye kufuata mazuri.